Mbele yako ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanapata mafunzo katika chuo cha usafiri wa anga Tanzania CATC, katika kozi ya kurusha ndege nyuki ama drone, na nataka pia nisikize mawili matatu kutoka kwake ambapo tuweze kufahamu kwa nini yuko hapa na ameona kuna fursa gani hasa katika kozi hizi za kurusha ndege nyuki. Habari yako?
Salama kabisa, naendelea vizuri.
Nzima.
Kwa majina yangu naitwa Fadhil Jafet Nkomali. Kwa sasa ni mwanafunzi katika chuo cha Civil Aviation Training Center CATC, katika kozi ya drone pilot, kozi namba 22. Lakini pia kwa kazi au kwa professional mimi ni air traffic control. Kwa maana hiyo ni mwajiliwa wa TCAA, lakini pia ni nafanya kazi katika kituo cha Julius Nyerere International Airport kwa control tower.
Hongera.
Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Umeona mpaka umefikia hatua ya kuja kupata mafunzo ya kurusha ndege nyuki hapa CATC. Ni fursa gani ambazo umeziona zinaweza zikawa applied kwenye kazi yako wewe kama muongoza ndege?
Kwa kazi yangu kama mwongoza ndege inaweza isiwe na application ya moja kwa moja kwa sasa hivi, lakini kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo teknolojia inakuwa kwa haraka, lakini tupo kwenye dunia ambayo mambo ya AI yameingia na vitu kama hizo. Kwa hiyo nadhani pia tunatakiwa tupate wataalamu mapema kabla teknolojia haijafika ambao wanaweza wakaja wakatusaidia baadaye. Kwa hiyo nimesoma si kwa lengo tu la kupata ujuzi au personal development binafsi, lakini ni kwa lengo pia la kuangalia teknolojia inaenda wapi na nini kinakuja in future kwa ajili ya kuandaa sasa mazingira mazuri itakapofika, basi tunakuwa tayari tunatembea na fursa vizuri.
Utakapomaliza mafunzo yako hapa na ukamaliza prosesi zote za leseni, ungependa hasa matumizi ya drone uya-apply katika shughuli gani hasa?
Kwa namna ambavyo tumefundishwa darasani kwamba hii leseni ya drone inatolewa kwa watu ambao wanafanya kazi katika mazingira matatu tofauti. Inaweza ukawa unafanya kwa mazingira binafsi, unaweza ukawa unafanya kwa ajili ya michezo na vitu kama hivyo, au pia kwa matumizi ya commercial. Kwa sababu wataalamu bado sio wengi, na ninaamini kwa kupata mafunzo haya nakuwa nimejiequip na knowledge ambayo inaweza ikanisaidia kwenye mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo nitaenda na fursa jinsi ambavyo itataka. Nikipata sehemu ambayo naweza nikafanya kama part time nitafanya wakati nasubiria teknolojia ikue kwa namna hiyo.
Kuna mtazamo huu wa vijana wengi wanaamini kwamba drone ni kitu ambacho kama nakimiliki naweza nikajifunza mwenyewe kukirusha, sioni kama kuna haja yoyote ya kufika katika chuo kwenda kusomea. Ni kitu ambacho nakimiliki mwenyewe, nimekinunua mwenyewe, naweza nikajifunza nikarusha popote ninapojisikia. Mtazamo huu unauzungumzia vipi, na wewe binafsi nini kilichokuepusha hasa na mtazamo huo?
Kwanza kwa habari ya mtazamo huo sio mzuri, na nadhani pia tupo hapa na ninyi mpo hapa kwa ajili pia ya kuleta uelewa kwa jamii na kwa watu wanaofanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu drone tunaweza tukaiona ni kama kitu kidogo, lakini kinaweza katengeneza madhara makubwa, ukajikuta umeingia kwenye matatizo ambayo ukashindwa kutoka kirahisi kwa sababu unashindwa kucomply na utaratibu ambao umewekwa. Kwa mimi nawashauri watu wote ambao wanatumia drone kwanza wazisajili kwa sababu zinatakiwa zisajiliwe, lakini pia na wale wanaozirusha wanazozi operate wahakikishe wamesajiliwa ili kusudi wawe wanafanya kitu ambacho ni halali. Umeona, ili kusudi wasije wakajikuta siku moja wameingia kwenye matatizo alafu ikawa tena ndio mwisho hata wa kuzitumia vile. Ilikuwa inakusaidia kupata kipato, lakini mwisho wa siku inageuka tena kuwa ni sehemu ya wewe kukumalizia vipato vyako.
Shukrani sana Mr. Fadhili.
Nashukuru sana, asante sana.